Moja kwa neno.
We are looking at this mighty discussion, the rapture of the church.
Tunaangalia mjadala huu mkuu kabisa, unyakuzi wa kanisa.
This day that is not known. The day is unknown.
Hii siku ambayo haijulikani, siku haijulikani.
That is the topic that we are looking at.
Hiyo ndio mada ambayo tunaangalia.
And it's a joy for us, it's a privilege for us to always come to you and give you the word here free of charge.
Na ni furaha kwetu, ni tunuku kubwa kwetu kuja hapa kila wakati kuwapatia neno bure bure bila malipo.
Freely we received, so freely we give it to you.
Tumepokea bure, basi tunawapa bure.
The gospel is not a talent that you would sell to people for a living.
Injili si talanta ambayo utauzia watu ndio ujikimu kimaisha.
The gospel is the grace of God that came to us by the blood of Jesus that we did not buy.
Injili ni neema ya Mungu iliyokuja kwetu kwa njia ya damu ya Yesu ambayo hatukununua.
And so, I want to go into the rapture of the church.
Kwa hivyo ninataka niingie katika unyakuzi wa kanisa.
Allow me not to recap today, but we have been looking at the effects of the rapture of the church, both in heaven and in the earth.
Niruhusu nisirejelee leo, lakini tumekuwa tukiangalia athari za unyakuzi wa kanisa mbinguni na pia duniani.
And yesterday we said that the rapture of the church has an effect in heaven because having had a planning right from the book of Genesis,
Na jana tulisema ya kwamba unyakuzi wa kanisa uko na athari mbinguni, kwa sababu kukiwa kumekuwa na mpango kuanzia kitabu cha Mwanzo,
where you see God's desire to always fellowship with the human beings,
ambapo unaona tamanio la Mungu la kila wakati kufanya ushirika na mwanadamu,
we see that it flows all the way,
tunaona kwamba inatiririka kote kote
all the way to the Old Testament patriarchs.
kote kote mpaka mababu wa Agano la Kale.
We saw how they were really being exalted in the book of Hebrews.
Tuliona jinsi ambavyo walikuwa wanakwezwa kabisa kwenye kitabu cha Ibrania.
They were willing to go through trouble.
Walikuwa tayari kupitia mateso.
Some of them were chased away.
Wengine wao walifukuzwa, wengine waliuawa, wengine walikatwa vipande viwili.
Some of them were killed. Some of them were sawn asunder. Some of them did not live in places that are comfortable, enjoyable.
Wengine wao hawakuishi katika sehemu ambazo ni za starehe za kufurahia.
They lived in caves.
Waliishi katika mapango, waliishi katika majangwa.
They dwelled in deserts. And we saw yesterday that they only saw the promise of staying with God forever from afar.
Na tuliona jana ya kwamba waliona tu ahadi ya kuishi na Mungu milele kutokea mbali.
Because we saw yesterday that they had the privilege of going back to where they came from
Maana tuliona jana ya kwamba walikuwa na tunuku ya kurudi kule walikotoka, kwa sababu walikuwa na sehemu zao wenyewe, walikuwa na nchi zao, walikuwa na jamaa zao,
because they had their own places. They had their own lands. They had their own relatives. There was property where they left.
kulikuwa na mali mahali walitoka.
So they had the privilege of even going back, seeing the obstacles and the troubles that accompanied their pilgrimage.
Kwa hivyo walikuwa hata na tunuku ya kurudi, wakiona vizuizi na matatizo ambayo yalikuwa yanaambatana na safari yao, wangerudi nyuma.
They would have gone back. But it says that seeing the promise afar off,
Lakini nasema ya kwamba wakiona ahadi tokea mbali hawakuipokea.
they did not achieve it. They only embraced it. They saw it from afar and embraced it, accepted it,
Waliiona tokea mbali na wakaikumbatia, wakaikubali na wakateseka kwa ajili yake.
and suffered for it. But really never achieved it, never enjoyed it, never got it.
Lakini kwa kweli hawakuipokea, hawakuifurahia, hawakuwahi kuipata.
But they were fully persuaded that there is a city that God has prepared.
Lakini walishawishika kabisa ya kwamba kuna mji ambao Mungu ameandaa,
That at the tail end of this pilgrimage, they will be able to achieve that life, that city, that place that God had prepared for them.
ya kwamba mwisho wa safari wataweza kupata hapo mahali, hayo maisha, mahali ambapo Mungu alikuwa amewaandalia.
And so, the Old Testament patriarchs followed it, went through much to get it.
Na kwa hivyo mababu wa Agano la Kale walilifuata, wakapitia mengi sana ili kuipata.
And then finally, we saw in John 14, when Christ now comes to tell the church that I will come.
Alafu hatimaye tukaona katika Yohana 14 wakati Kristo sasa anakuja kuambia kanisa ya kwamba nitakuja.
First of all, I'm going to the Father.
Kwanza kabisa ninakwenda kwa Baba, ninakwenda kwa Baba, akiwa amesema ya kwamba msifadhaike.
I'm going to the Father. Having said that do not be troubled. Christ knew by all means.
Kristo alijua kwa vyovyote vile.
Christ knew.
Kristo alijua.
Why do some people don't, it's called, but you know, why, kwa nini wanaume wetu wengine hawavai shati wakikuja kwa lunch hour, hawavai nini tie? Because me, I always put on tie. Because me, I don't like people who hide to seduce women. I don't like. Yes, I don't like mtu anajificha isijulikane. Yani, you are the ministry.
Wewe ni teseka pamoja nasi, usijifiche.
Suffer with us. Don't hide. Suffer with us.
Teseka na sisi.
That's what I'm preaching.
Hiyo ndio nahubiri.
Don't hide that sasa sina tie, nobody will do it. Hakuna mtu ataniona kwa sababu sasa hawataniita pastor. That is hypocrisy.
Huo ni unafiki.
Ukiamini kitu Umeamini. Kama uamini, uamini.
If you believe in something, you believe in it. If you don't, you just don't.
Yes, because I see now hiyo dini inajengwa karibu na mimi hapa.
Ndio.
I don't subscribe to that.
Sitaki, sikubaliani na hiyo kabisa.
Yes. I happen to be somebody when I believe something, I believe it.
Mimi ni mtu ambaye nikiamini kitu naamini.
When I'm not for it, I'm not for it. That is me.
Kama sitaki, sitaki, huyo ndo mimi.
Yes.
Ndio.
I embraced Jesus. I embraced the officiality of God in this ministry.
Nilikumbatia Yesu. Nilikumbatia urasmi wa Mungu katika huduma hii.
And I'm not going to go casual.
Na sitaenda kawaida.
Not very soon.
Hakuna, haiwezekani.
Si ndio Chariot? Yes. Chini ya maji nini? Please. First, I know we are working together, but that's another religion. Hiyo tafuta mwingine. So listen to me.
Basi nisikilize.
Sorry, I'm just dealing with my people here. Now, we are looking, the gospel I'm preaching, Emily, is very serious.
Sasa
You know that.
injili inayohubiri ni nyeti kabisa.
Do you know that we go through so much to preach?
Yes.
Yes.
Yeah.
The other day, somebody almost destroyed our camera here, right? Yes. We go through so much.
Tunapitia mengi sana.
Don't think that we are very happy when we are preaching. We are really enjoying it. This guy is in the ministry, he's enjoying his ministry. No, we go through so much. If we tell you what we go through, you will be shocked.
Usifikirie kwamba tunafurahia huduma, eti tunafurahia huduma, hakuna.
How does he manage to preach like that?
Tukikwambia yale tunapitia utashangaa na fauluaje kuhubiri hapa.
So that's why I want to work with originals.
Kwa hivyo ndio sababu nataka nitembee na watu asili, ndio.
Yes. Yes.
Ndio.
And I've been around to know what it means.
Na nimekuwa kwa muda najua inamaanisha nini.
Please.
Ndio.
Sorry for that for our online listeners, but that is, we have to straighten out things. Si ndio?
Poleni sana wasikilizaji wetu mtandao, lakini lazima tunyoroshe mambo.
Ama ni aje Kinyanjui? Si ni hivyo? Yes. Tuko na watu wanataka wajifiche ati hapa streets hapa hivi hawataki kuonekana wao, wataitwa pastor. Kwa nini? Kwani unatongoza wamama kwa street?
We have people who have to hide. I don't know why are you hiding? Do you seduce women around the street?
Oh, unajua watasema pastor pastor kwa kazi. So what? So what?
They call you pastor at the workplace. So kwa hivyo nini sasa?
So what?
Halafu nini?
The Muslims are walking every Friday, like tomorrow, you will see them with their kanzus.
Waislamu wanatembea kila Ijumaa kama kesho utaona na kanisa.
Stop the joke around me here.
Wacheni mchezo karibu na mimi hapa.
Yes. And they are honored for that.
Na wameheshimika kwa wanaheshimika kwa ajili ya kuwa watu.
They are honored for being original. Always Christians want to fake it up.
Kila wakati Wakristo wanataka kuwa bandia.
Ati sisi ndio tunataka kufake.
Yet we are the ones who want to fake it.
Kwendeni huko. Now, let me continue. Sorry for that, for my listeners, please.
Hata niendelee, poleni kwa hiyo.
Sorry for that.
Poleni wasikilizaji wangu, poleni.
But I have to nyorosha some of those things. Ama ni aje Emily?
It is so.
Tunapitia. Hao watu wanafikiri tunaenjoy kitu. We really pass through much.
Tunapitia mengi sana.
Yes.
Ndio.
More than you. You have not passed through anything.
Kuliko wewe, haujapitia kitu bado.
You. To preach this with fire
Ili kuhubiri hii na moto
every day now, almost 4 years here.
kila siku karibu saa miaka 4 hapa.
You think it's nice around this city?
Unafikiri eti ni tamu katika mji huu?
Think again.
Hebu fikiria tena.
So now we are looking at that.
Kwa hivyo sasa tunaangalia hiyo.
And we are talking about the patriarchs. That's why I'm also elevating my people here. Don't lower the guard. Let it be like it is.
Na tunaongea kuhusu mababu wa imani. Ndio maana nawanyorosha watu wangu hapa kwamba usilegeze bado, basi ibaki hivyo hivyo.
It is like that. Chumo, si ni hivyo?
Hivyo ndio vile iko, ndio.
Yes.
Ndio.
It is like that.
Hivyo ndio vile iko.
Si wewe umetembea ng'ambo? Yes. Shida yetu ati sisi we always want to, unataka ujifiche. Ati najua nikifunga tai everybody will know mimi ni wa toba.
Yeah. You know that if I put on a tie, everybody will know that I belong to repentance.
Si ndio? So now let me acha mchezo, go to look at you. So now, hallelujah.
Kwa hivyo sasa, haleluya.
So we are looking at this
Kwa hivyo tunaangalia hii
and we are saying there will be a change when the rapture takes place.
na tunasema kutakuwa na mabadiliko unyakuzi ukitendeka.
And these matters are matters of life and death. You either get it or you are left.
Na haya masuala ya maisha na kifo, aidha uchukue ama upotee kabisa.
Yes. This matters here.
Haya masuala hapa.
And every day I'm preaching, I've said here, I always believe there's somebody who is hearing me today for the last time.
Na kila wakati ninapohubiri huwa ninasema kwamba naamini kuna mtu ananisikiza kwa mara ya mwisho.
I always believe that. So when I come to preach, I come to preach it regardless.
Kwa hivyo nikikuja kuhubiri nakuja kuhubiri bila kujali.
Because if I don't do my work very well, somebody ends in a bad place. This blood is in my hands.
Maana nisipofanya kazi yangu vizuri, mtu anaingia mahali pabaya alafu damu yake mikononi mwangu.
Because God pushes somebody to sit here or be online to listen, and that is his last message before he left this life forever.
Maana Mungu anamsukuma mtu akae hapa asikize ama aingie kwenye mtandao asikilize, kwa sababu pengine huo ndio ujumbe wako kabla milele.
So knowing the responsibility, you do it very well.
Basi ukijua kwamba una jukumu kubwa unaifanya vizuri.
So now listen to me.
Basi nisikilize.
So we are looking at the book of First Thessalonians. That's where our text.
Kwa ndio tunaangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ndio andiko letu.
Let me just, we will extend kidogo.
Because I came a little bit late, because tomorrow we are not here.
Kwa sababu kesho hatutakuwa.
The book of 1 Thessalonians 4.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
1 Thessalonians 4.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
It says,
Inasema,
verse 15, for this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hadi wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Then we which remain and are alive, then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na iwe tutakuwa pamoja na Bwana milele.
And it says, wherefore comfort one another with these words.
Alafu anasema basi farijianeni kwa maneno haya.
So this is the text that we are using.
Kwa hivyo hili ndio andiko ambalo tunatumia, na tunasema ya kwamba katika unyakuzi kwa mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa
And we are saying that at the rapture, for the first time ever, for the first time ever, human beings will be found in heaven.
wanadamu watapatikana mbinguni.
Yesterday we read from Psalms 115, very clear that heavens belong to the Lord, not for men.
Na jana tulisoma Zaburi 115, wazi kabisa kwamba mbingu ni za Bwana, sio za mwanadamu.
Heaven belongs to the Lord our God.
Mbingu ni za Bwana Mungu wetu, hiyo ndio enzi yake.
That is his throne. The earth is simply his footstool.
Dunia ni mahali pake pa kuweka miguu tu, lakini mbingu ndio mahali anakaa.
But heaven is where he sits. Our God reigns from heaven.
Mungu wetu anatawala kutoka mbinguni.
He's enthroned in the circle of the earth in heaven.
Ameenzika juu kabisa juu ya dunia hapa mbinguni, na kutoka pale ndiye mtawala mkuu.
And from there he's sovereign. He does not get votes to be enthroned.
Hapati kura ili aweze kuenzika.
His throne does not expire after 5 years or 4 years.
Enzi yake haiharibiki ama haikuishi baada ya miaka 5 miaka 4.
But he's enthroned on high in heaven.
Lakini ameenzika juu sana, juu mbinguni.
Heaven is his abode.
Makao yake ni mbinguni, ndio kasri lake, ndio mahali pake pa mamlaka.
It is his palace. It is his place of authority. But the earth being his footstool, he has given to the children of men.
Lakini dunia ikiwa ndio mahali pa kuweka miguu, amepeana kwa wanadamu.
So the children of men are dwellers of the earth.
Kwa hivyo watoto wa wanadamu ni wakazi wa dunia.
But yet on the day of the rapture, for the very first time, human beings will climb into heaven.
Lakini katika siku ya unyakuzi, kwa mara ya kwanza kabisa, wanadamu watapaa kwenda mbinguni.
That is a phenomenon that has never taken place before.
Hilo ni tukio ambalo halijawahi kutendeka hata siku moja.
Human beings have never come to heaven.
Wanadamu hawajawahi kuingia mbinguni.
That is why it must have been very, very unusual
Hiyo ndio sababu lazima ilikuwa jambo ambalo si kawaida kabisa
for Christ to stand before the apostles and the disciples and tell them, do not be worried, because I'm going to my Father and then I come and take you there.
kwa Kristo kusimama mbele ya mitume na wanafunzi na kuambia msifadhaike, kwa sababu ninakwenda kwa babangu, alafu nitakuja nichukue huko.
They must have wondered, what is that?
Lazima walishangaa hiyo ni nini?
Because all along, the promise was that Christ will come and reign on the earth.
Maana tangu mwanzo ahadi ilikuwa ya kwamba Kristo atakuja na kutawala duniani, na ni kweli kabisa atakuja.
And yes, indeed he will. But before he reigns on the earth, there is a particular promise, John 14, that I'm going to my Father where there are many mansions.
Lakini kabla atawale duniani, kunayo ahadi special Yohana 14 ya kwamba ninakwenda kwa Mungu ambapo kuna makao mengi.
When I reach there, I will come back and take you unto myself in heaven, that where I am, you also may be with me.
Nikifika huko nitarudi na niwachukue kwangu mwende nami mbinguni, ili pale nilipo nanyi pia muweze kuwa pamoja nami.
Where did Christ go?
Je, Kristo alienda wapi?
The Bible is very clear that when he ascended on high, Christ went and sat at the right hand of God the Father in heaven, and actually making intercession for us there.
Biblia iko wazi kabisa ya kwamba alipopaa juu, Kristo alienda akaketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni, na hakika anatufanyia maombi hata sasa.
So when he said, I'm going to my Father,
Kwa hivyo aliposema ninakwenda kwa babangu ambapo kuna makao mengi, hiyo ni mbinguni.
where there are many rooms, that is heaven. When he said he would take men and take them and be where he is, that is heaven.
Aliposema atachukua wanadamu na wapeleke wao mahali alipo, hiyo ni mbinguni.
And that is what happens at the rapture.
Na hiyo ndio inatendeka katika unyakuzi.
Don't forget that after 1 week, he will come and then now begin the partial reign.
Usisahau ya kwamba baada ya juma moja atakuja, alafu aanze sasa utawala ule nusu.
He will now begin the introductory part of his eternal reign with the Father on the earth.
Ataanza sehemu ya utangulizi wa utawala wake wa milele pamoja na Baba hapa duniani.
So I'm saying that one of the effects of the rapture, the rapture will change the image of heaven.
Kwa hivyo nasema ya kwamba mojawapo ya athari za unyakuzi ni kwamba unyakuzi utabadilisha umbo la mbinguni.
The rapture will change the image of heaven.
Unyakuzi utabadilisha umbo la mbinguni ili kwamba kwa mara ya kwanza kutakuwa na watu wasio wa mbinguni, lakini hatimaye wameingia mbinguni.
In that, for the first time, there will be a people who do not belong to heaven, but finally they are in heaven. That is what you see in the book of Revelation 19.
Hiyo ndio unaona kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana 19.
When you look at Revelation 19, Revelation 19, it says in verse number 6, and I heard as it were a voice of a great multitude,
Unapoangalia Ufunuo Yohana 19, Ufunuo Yohana 19 inasema katika mstari wa 6, nikasikia sauti kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya maji mengi,
and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thundering, saying,
na kama sauti ya radi yenye nguvu sana ikisema, Haleluya,
Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigneth.
kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi anamiliki.
Verse 7, let us be glad and rejoice and give honor to him.
Mstari wa 7, na tufurahi tukashangilie tukampea utukufu wake,
For the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready.
kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
And he says, and to her was granted that she be arrayed in fine linen,
Na anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi,
clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints.
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Then verse 9 he says, and he saith unto me, write, blessed are they which are called unto the marriage supper of the Lamb.
Alafu mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, andika, heri wale walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana-kondoo.
And then he says, and he saith unto me, these are the true sayings of God.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
So you can see, even from the setting of that text, there is a kind of surprise, or you could say a kind of anxiety.
Basi unaweza ona hata kutoka kwa mseto wa hilo andiko kidogo ni kama kuna wasiwasi, ni kama kuna mshangao hivi, kwa sababu
Because not only wasiwasi, but the anxiety, I would say,
ndio wasiwasi, mshangao, mshangao kiasi.
mshangao kiasi, because they say, let us, there is a noise.
Maana anasema kuna kelele,
There is a loud noise, mighty thunderings, and a big noise of a multitude like many waters.
kuna sauti kubwa, kuna gurumo kuu za radi na sauti kuu kabisa ya umati mkubwa kama maji yaendayo kwa kasi.
And then there is a pronouncement that let us be rejoice and be glad and honor him,
Alafu kuna tangazo ya kwamba hebu tufurahi na tushangilie na tukampe utukufu wake,
because finally the marriage supper of the Lamb has come.
kwa kuwa hatimaye karamu ya harusi ya mwana-kondoo imekuja.
So this day of the marriage supper, this is the day of the rapture, where you can see heaven receives humans for the first time in heaven.
Kwa hivyo hii siku ya karamu ya harusi, hii ndio siku ya unyakuzi ambapo unaweza ona mbingu inapokea wanadamu kwa mara ya kwanza mbinguni.
Heaven, a place where human beings have never been.
Mbinguni mahali ambapo wanadamu hawajawepo.
Finally, the people in the earth, the people in the earth finally go to the abode of God in heaven.
Hatimaye watu wa dunia, watu duniani hatimaye wanaingia katika makao ya Mungu mbinguni.
That's why you see that kind of introduction of noise and thunderings and a voice announcing.
Ndio sababu unaona aina hiyo ya kelele na ngurumo za radi na sauti ikitangaza.
And then he's told to repeat it very well. These are true sayings. Indeed, human beings will go to heaven.
Alafu anaambiwa rudia vizuri kabisa, hii ni maneno ya kweli ya kwamba wanadamu kweli wataingia mbinguni.
So you can see that the rapture of the church is actually the day when humans will appear on the throne of God.
Basi unaweza ona ya kwamba unyakuzi wa kanisa hakika ndio siku ambapo wanadamu watajitokeza mbele ya enzi ya Mungu.
And so when we are talking about the effects of rapture on heaven,
Na hivyo tunapoongea kuhusu athari za unyakuzi mbinguni,
it's now new species of God's creation
sasa ni kiumbe kipya katika uumbaji wa Mungu.
will finally appear in heaven.
Hatimaye wataonekana mbinguni.
The little grasp that we have over heaven
Kile kianzo kidogo tu, ile maarifa kidogo sana kuhusu mbinguni ni ya kwamba ni enzi ya Mungu.
is that it is the throne of God. There are the 24 elders.
Kuna wazee 24.
And then we also have the four living creatures.
Alafu pia tunao viumbe wanne wenye uhai.
And then we have the thousands of cherubims and seraphims.
Alafu tunao makerubi maelfu na maserafi maelfu.
Those are the things that we know about heaven.
Hayo ndiyo mambo ambayo tunajua kuhusu mbinguni.
And we know that the heaven also is just operating the way we see the earth operating.
Na tunajua kama mbinguni pia inatenda kazi vile tunaona tu dunia inatenda kazi.
There is another life that is going on.
Kuna maisha mengine ambayo yanaendelea.
I know of recently, there is a real anxiety that has now gripped the earth.
Ninajua juzi juzi kunayo wasihofu fulani ambayo imeikumba dunia.
Of course, it's part of the end times, where people are now seeing things called aliens
Ndio ni sehemu ya siku za mwisho ambapo watu sawa wanaona vitu vinaitwa viumbe vya ajabu ajabu na na vitu juu.
and UFOs and man flying objects. And so, there's that anxiety on kingdoms.
Na kwa hivyo
Everybody, the science world is really, they are really trying to understand. I'm not saying those are our people up there. I'm only saying of late, as promised in the book of Matthew 24, there have been men's hearts are now really, really afraid because they are meeting things in heaven.
Kwa hivyo ulimwengu wa sayansi wamekumbwa na hofu kabisa, maana sasa wanakutana na vitu angani na wanaona viumbe ambavyo havifanani na wao na wanakutana nao angani.
They are meeting things. And they are seeing creatures that don't look like them. And they meet them in the air. So, that means we are not alone.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha hatuko peke yetu.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
But on the day of the rapture, finally a certain species that used to live on the earth
Lakini siku ya unyakuzi, hatimaye aina fulani ya kiumbe ambacho walikuwa wanaishi duniani
will finally appear before the throne of God and join the angels. Jesus said that in heaven there is no marriage and there is no man, I mean husband and wife, but all of us are as the angels of God. Finally, all of us shall be in heaven.
hatimaye watafika mbinguni na waungane na malaika. Yesu alisema ya kwamba amen.
Amen. Yesu alisema amen.
Amen. Amina.
So now listen to me.
Kwa hivyo nisikilizeni.
Finally, we shall be in heaven.
Hatimaye tutakuwa mbinguni.
And that's why we are telling you, prepare now.
Na ndio sababu tunawaambia jiandae saa hii.
Prepare.
Jiandae.
Receive Jesus.
Pokea Yesu.
Begin to prepare your life.
Anza kuandaa maisha yako.
Live holily.
Ishi kitakatifu.
Stop this rampant sin that is in the church and is in the world.
Wacha hii dhambi ya kila mara ambayo iko katika kanisa na pia duniani.
Just choose one way.
Chagua tu njia moja.
You want to serve God, choose God.
Unataka kutumikia Mungu, chagua Mungu.
Don't double up.
Usifanye mambo mawili.
That on the daytime you are a churchman, churchwoman.
Eti mchana wewe ni mtu wa kanisa, mwanamke wa kanisa.
In the night you are the son of the daughter of the devil.
Usiku wewe ni mwana ama binti ya shetani.
We are talking to people and imploring on people, please receive Jesus and walk in righteousness.
Tunaongea na watu na tunawasihi watu ya kwamba tafadhali pokea Yesu na utembee kwa haki.
Because a day is coming when Jesus is coming for his own, the righteous church.
Maana iko siku inakuja ambapo Yesu anakuja walio wake, kanisa lenye haki.
And so we see that there is a marriage supper in heaven.
Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna karamu ya harusi mbinguni.
That's the language that we see here in the Bible.
Hiyo ndio lugha ambayo tunaona hapa katika Biblia.
Now, allow me to discuss a little bit about that marriage supper, a little bit.
Sasa mniruhusu niongee kidogo tu kuhusu hiyo karamu ya harusi.
And I want to say, these are matters that happen up in heaven.
Na ninataka niseme, unajua kwamba haya ni matukio ambayo yanatendeka juu mbinguni.
These are not issues of the earth here.
Haya si mambo ya hapa duniani hapa.
So because God loves us very much, and He knows we have not seen heaven, so what God does, God looks for something that you can easily understand and relate with,
Kwa sababu Mungu anatupenda sana na anajua hatujaona mbinguni. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anafanya, Mungu anatafuta kitu ambacho unaweza elewa kabisa haraka sana.
and now teaches you from known to unknown.
Na sasa anakufundisha na ile unajua kufundisha usiyojua.
And so, he talks about the marriage supper of the Lamb.
Na kwa hivyo anaongea kuhusu karamu ya harusi ya mwanakondoo.
So he's telling you that getting into heaven can be compared.
Basi anakuambia ya kwamba kuingia mbinguni inaweza linganishwa.
There is the little example that can be given to you
Kuna mfano mdogo tu ambao unaweza kupewa, ni karamu ya harusi.
is the marriage supper. And I don't teach about marriage. One day I just want to talk about marriage in this field.
Na huwa sifundishi kuhusu ndoa, lakini siku moja nataka nifundishe tu kuhusu ndoa katika uwanja huo.
But you will realize when you read the Bible over and over and over and over,
Lakini utagundua unaposoma Biblia ukirudia na kurudia na kurudia tena,
that every time God wants to talk about his relationship with men,
ya kwamba kila wakati Mungu anapotaka kuongea kuhusu uhusiano wake na wanadamu,
the closest he wants to come to is the marriage that's done on this earth.
karibu sana ambavyo anataka kukuja ni zile ndoa ambazo zinafanya duniani.
That's why Israel is the wife of Jehovah and the church is the bride of Christ.
Hiyo ndio sababu Israeli ndio mke wa Yehova na kanisa ni biharusi wa Kristo.
Because that is the closest that God can show you how much love there is between him and you as a believer.
Kwa sababu huo ndio ukaribu sana ambao Mungu anaweza tumia kuonyesha jinsi alivyo na uhusiano na muumini.
But that is for another day.
Hiyo ni ya siku nyingine.
That's why every marriage must draw people to Jesus.
Hiyo sababu kila ndoa lazima ilete watu kwa Yesu.
Any marriage that does not bring people closer to Jesus was formed by the devil or is given to the devil.
Ndoa yoyote ambayo haileti watu karibu na Yesu ilitengezwa na shetani ama ilipeanwa na shetani.
But for another day. So now, he compares it with the marriage supper of the Lamb.
Lakini ya mambo ya siku nyingine. Lakini anailinganisha na karamu ya harusi ya mwanakondoo.
That's the closest that he wants you to see it.
Hiyo ndio karibu zaidi vile anataka uione.
If you look at the love between a man and a woman when they want to get married, it is strange.
Ukiangalia upendo kati ya mwanaume na mwanamke wakati wanataka kuoana,
The feelings are strange. The experiences are strange. All of a sudden, you have this unnatural push towards each other.
upendo ni wa ajabu kabisa, msukumo ni wa ajabu. Ghafla unasikia tu usonge karibu zaidi na mtu kihisia.
God wants you to know that the love between you and him is like that.
Mungu anataka ujue
This is a miniature version of it.
ya kwamba upendo kati yako na wewe ni hiyo tu, ni sehemu kama hiyo, lakini ni hali kidogo tu ya ile.
And Yes, indeed, if the love of God for a man is that little thing we feel when a man is attracted to a woman and a woman is attracted to a man, then I think the love of God must be very mighty.
Na ni kweli kabisa. Iwapo upendo wa Mungu ni sehemu kidogo tu ya hii ambayo tunahisi wakati mwanaume anampenda mwanamke, mwanamke anapenda mwanamke, basi nafikiri upendo wa Mungu ni mkuu zaidi, mkuu kabisa.
Must be very big. And so he takes that and say, there is a marriage supper of the Lamb.
Na kwa hivyo anachukua hiyo na anasema kunayo karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Meaning somebody is marrying.
Manake mtu anaoa.
And so he compares that to the rapture of the church. The rapture of the church is like the day when the marriage is taking place and there is a ceremony. He's not talking about somebody who picked a woman from the market and married. Those are nonsense.
Na kwa hivyo anailinganisha na unyakuzi wa kanisa kwamba siku ya unyakuzi wa kanisa ni kama vile siku ambapo mtu anaingia katika ndoa na hizi zingine za kuokotana huku na huku.
That's why in church, a good church will teach you that true marriage is one that was done in a ceremony in the church.
Ndio sababu hii kanisa itakufundisha ya kwamba ndoa kamili ni ile ambayo ilifanywa katika sherehe kanisani.
And a good church will tell you if you married in the bush,
Na kanisa nzuri itakwambia kwamba ukioa msituni,
then you need to sanctify, solemnize that marriage.
basi unahitaji kutakasa hiyo ndoa, uilete mbele za Mungu,
Officiate it before the altar of the Lord.
uiwasilishe mbele za Mungu, itakaswe katika madhabahu ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because you can see when we are getting into the rapture, then the Lord talks about the marriage on the earth.
Basi sababu unasema wakati unaingia katika unyakuzi, basi Bwana anaongea kuhusu ndoa duniani, na kulingana na Bwana
And according to the Lord, the marriage of the earth is a ceremony that is done before him.
ndoa duniani ni sherehe ambayo inafanywa mbele zake.
So marriage sanctification is very important.
Kwa hivyo utakaso wa ndoa ni muhimu sana, lakini siongelee.
But I'm not on that. So he says that is the wedding supper of the Lamb.
Basi anasema hiyo ndio karamu ya harusi ya mwanakondoo.
Then we can talk about the little things that are there before I say what I want to say.
Na tunaweza ongea kuhusu mambo madogo madogo ambayo yako pale kabla niseme.
When you look at the setting of the marriage,
Unapoangalia mseto wa ndoa
it's an evening. It's not a lunch, it's an evening.
ni jioni, si maamkuli, ni jioni, maana mambo mengine ameshafanywa, labda harusi ishatendeka, alafu sasa jioni
Because other things have been done. Probably the marriage has taken place. And then now, in the evening, they coronate it. There's a coronation.
kuna ile sasa kuivika taji, yani kilele sasa.
There's a saladizing that is now done with sweet drinks and fat portions of food.
Kuna kilele sasa, sherehe wenyewe ambapo sasa inafanywa na vinywaji vitamu vitamu na vyakula vikubwa vikuu.
Where some two people are taking glasses and they are tossing to each other. Let us toast to one another for this marriage.
Alafu watu wawili wanachukua vinywaji alafu wanagongesha hivi vigilasi, wanasema hebu tusherekee kwa sababu ya hii ndoa. Haleluya.
And people are clapping.
Na watu wanapiga makofi.
That is how the rapture it will be. After the rapture, we are taken to heaven. I don't know, but there may be a tossing in heaven. Finally, they have made it. They fought the devil. They were persecuted. They went through the issues. They were rejected, and people fought them, and they were fought. Some of them were thrown away, but finally, they have made it. So there is a tossing for that victory.
Hiyo ndio ushindi itakayekuwa mbinguni, kwa sababu hatimaye wamefaulu kuingia. Walikataliwa duniani, waliteswa duniani, watu waliwatenga kabisa, lakini hatimaye wamefaulu kuingia mbinguni. Ndio maana watakuwa wanagongesha vikombe wakisherehekea vinywaji.
That is why you have to defeat sin to enter the kingdom of God, because the New Jerusalem is for the victors.
Ndio sababu lazima ushinde dhambi ndio uingie katika ufalme wa Mungu, maana Yerusalemu mpya ni ya washindi.
The victors. Oh, yeah. Baba Elizabeth. So kama hata tai tu kuvaa tai town imekushinda, na wewe pia unaenda na sisi mbinguni, unaenda wapi?
So even if just putting on a tie has defeated you, now where are you going with us? Are you going to heaven with us really?
Kuvaa tai is a big issue. Unajua nikivaa tai wataona mimi ni watoba. So siku hizi wanarudia jacket, si ndio? Siku hizi hata wazee wanarudia jacket, eh? Because wanasema no, you may look like dogmatic. They use some strange, strange English words, eh? Eh?
Wanatumia maneno mengine ya kiajabu ajabu ya Kizungu.
That you look toxic, eh?
Unajua unakaa sumu hivi.
You look like dogmatic, we need to balance life.
Unajua unakaa kishamba shamba.
They are very nice things.
Unajua tunafaa tusawazishe maisha. Wanaongea kusema mengi sana wakisahau
Forgetting that the mightiest prophets of the Lord, when they came and built the biggest church on the earth, they commanded us to get out of casual dressing, because God is not casual. Even his relationship with you is not casual. It's too official.
Wanasahau ya kwamba nabii wa Mungu alipokuja alitufundisha kwamba Mungu wetu ni rasmi kabisa.
He had to do a covenant to get you. Hallelujah!
Mungu ni rasmi, hivyo usikuwe katika ukawaida. Haleluya.
I'm willing to be the last man to remain standing if it has to come to that.
Niko tayari kuwa mtu wa mwisho ambaye anabaki akiwa amesimama kama lazima ifike hapo.
But listen to me.
Lakini sikiliza, Basi anasema hiyo jioni
So he says, that evening, things have happened. You know, I read from the book of First Thessalonians.
mambo yalitendeka. Unajua nimesoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza.
There has been a shout here, a pomp and color. The Messiah has arrived.
Kumekuwa na sherehe hapa, kumekuwa na sauti na tamasha kabisa, Masihi amefika.
He has arrived.
Amefika.
And the mighty angel, the archangel, the big, the top. I now know that in angel there is the top. There is a hierarchy. There is order in heaven. And so the topmost angel has come with him.
Na malaika mkuu Mikaeli, nimejua sasa ya kwamba katika utaratibu wa malaika kuna mkuu kabisa.
Mikaeli?
Malaika mkuu Gabrieli.
Hapana. Sikutaja jina because it is not said. That's why I left it on purpose. I know Michael is big on this, Gabriel is big on this, but I left it on purpose because the Bible is silent on it.
Amen, amen, kunradhi tafadhali.
We have been told you don't go beyond scripture. Where scripture arrives, that's where you also leave it.
Amen. Ndio tunafika. Amen.
Thank you so much. So now, I just wanted you to know I left it on purpose.
Kwa hivyo sasa, Amen, thank you.
Eh? Yes, but of course I know your head is eating the gospel because you know the archangels. That's powerful. So now listen to me.
Kwa hivyo sikiliza.
So the archangel has come.
Malaika mkuu amekuja.
He has stepped forward with a trump.
Amekanyaga mbele. Na sauti ya tarumbeta paa.
And there is an aura of the presence of the king
Ana. Kunao mzunguko wa uwepo wa mfalme ambaye amefika.
that's arrived. Because there is also the mighty, there is a voice, a loud shout, and then the voice of the archangel.
Kwa sababu kuna sauti pia. Sauti kuu. Alafu sauti ya malaika mkuu.
And there is also the trumpet call of God.
Alafu pia kuna sauti ya tarumbeta ya Mungu.
So these things have happened, and the Messiah has come, and he suspends himself in the sky.
Kwa hivyo haya mambo yametendeka. Na Masihi amekuja. Na anasimama tu hapa juu ya anga.
He doesn't come down because this one involves the Gentiles, it's not the Jews. He will only step down when he visits the Jews because of the covenant of circumcision with Abraham.
Hakanyagi chini kwa sababu hii inahusu watu wa mataifa, haihusu Wayahudi. Atakanyaga tu chini wakati anakuja.
You know the way he operates. I've said that right here several times.
Ni kwa sababu ya ile agano. Unajua vile huwa anafanya, nimesema mara nyingi ya kwamba Mungu ana watu wawili, Wayahudi na mataifa peke yake.
That God has two people, the Jews and the Gentiles, period. And so because he's dealing with the Gentiles, he suspends himself in the sky.
Na kwa hivyo kwa sababu anashughulika na watu wa mataifa, anasimama tu hapa juu angani, hakanyagi chini.
He doesn't step down. And then the Bible is very clear, I've just read, that the dead in Christ rise, we which are alive are changed, and then we join the dead who are already no longer dead, there in the sky,
Alafu Biblia iko wazi kabisa, nimesoma ya kwamba waliokufa katika Kristo wanafufuka. Sisi ambao tuko hai tumebaki tutabadilishwa. Alafu tunaungana na watu waliokufa ambao tayari sasa hawajakufa tena, wako angani.
and then we join the Lord there in the sky.
Alafu tunaungana na Bwana kule ndani ya anga.
So things have taken place.
Kwa hivyo mambo yametendeka.
And then there has been a movement.
Alafu kumekuwa na mwondoko.
We read in Revelation 19, where finally we are entering, and there is this kind of a disturbed attitude in heaven.
Tulisoma katika Ufunuo 19 ambapo hatimaye tunaingia. Na kuna hii katika hali kama mtafaruku mbinguni.
Disturbed in a good way because there's a celebration.
Mtafaruko mzuri kwa sababu ni sherehe iko.
And then we have entered.
Alafu tumeingia.
So now it calls that the wedding supper.
Kwa hivyo sasa anaita hiyo karamu ya harusi ili kukupa ufahamu ya kwamba ni sherehe.
To give you an understanding that is a celebration. The day we enter heaven is a celebration.
Siku yenye tutaingia mbinguni itakuwa ni sherehe,
Because Jesus, the victor, the champion, has finally brought his fellow champions that he went to buy into heaven.
kwa sababu Yesu mshindi, bingwa, hatimaye amewaleta mabingwa wenzake alioenda kuwanunua mbinguni.
That's why in the book of Revelation it says
Ndio sababu kwenye kitabu cha Ufunuo anasema ya kwamba yeye mwana kondoo wa Mungu anastahili ibada na sifa na heshima, kwa sababu
that him, the Lamb of God, he is worthy of worship and praise and honor because he has made us kings and priests unto God.
ametufanya wafalme makuhani kwa Mungu, na kwa damu yake
And by his blood, he has bought a people for our God.
amemnunulia Mungu wetu watu.
So there is a celebration that day that the Lamb of God has finally defeated the sin of the earth and the machinations of the devil.
Kwa hivyo kuna sherehe mbinguni kwa sababu mwana kondoo wa Mungu hatimaye ameshinda dhambi za dunia na mipango ya adui.
You getting into heaven is actually a loss to the enemy of the Lord, of God, Satan.
Wewe kuingia mbinguni hakika ni hasara kwa adui wa Mungu ambaye ni shetani.
And so, then we enter, and then now, he gives you the picture of a marriage.
Na kwa hivyo basi tunaingia sasa, anakupatia taswira la ile ndoa, ile karamu ya harusi,
Marriage supper. Where you know there, if it is on the earth here,
ambapo unajua kama ni hapa duniani.
I've seen several marriages, small and great,
Nimewahi ona harusi nyingi ndogo ndogo na zile kubwa kubwa, ni ya kwamba huwa kuna meza
but there's always some table, depending on the pomp, the style.
kutegemea na ile tamasha, ile mbinu yao.
And so there is a table.
Na kwa hivyo kuna meza nyingine hata huwa zimehifadhiwa
Some are even reserved, and the seats are dressed.
na vitu vimewekwa vitambaa.
And it's a nice occasion. It's an occasion of joy.
Huwa ni hafla nzuri kabisa yenye furaha nyingi.
And then you can be sure that there are chefs there who have Cooked, who have cooked.
Alafu Unaweza kuwa na hakika kwamba kuna wapishi hodari kabisa ambao wamepika.
There are chefs who have cooked. So, a cooking has been done.
Kwa hivyo mapishi yamefanywa, na wengine wenu hamjui ya kwamba kuna wapishi mbinguni,
And some of you don't know that there are cooks in heaven. You may not know. But I'm here to tell you that in heaven there are chief chefs.
pengine hujui, lakini hakika nakwambia mbinguni kuna wapishi hodari.
Because I know that the children of Israel ate heaven's food provided directly from heaven.
Maana najua ya kwamba wana wa Israeli walikula chakula cha mbinguni kilichotoka moja kwa moja mbinguni.
So now he's talking about the marriage supper.
Basi sasa naongea kuhusu karamu ya harusi,
So to help you have an idea, you that only know the supper of the earth, you have an idea of what God has prepared for you. No eye has seen, no ear has heard the things that God has prepared for those who love him.
ili kwamba uweze kuelewa kidogo tu, angalau uelewe kidogo ambayo unajua mambo ya dunia, ujue kwamba kule mbinguni maandiko yanasema kwamba hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia yale ambayo Mungu amewekea wanaompenda.
And so I just wanted you to see the atmosphere that takes place when the church enters heaven.
Na kwa hivyo nilitaka tuone mazingira yanayotendeka wakati kanisa linaingia mbinguni,
The reason why you have all the gist and all the drive in the world to prepare for the rapture.
sababu na huu motisha kabisa na msukumo kabisa duniani ili kuingia unyakuzi.
And so then there is now this setting of the wedding supper.
Na kwa hivyo basi kuna hii sasa karamu ya harusi, lakini
But there is already an effect, as you can see now. Even things that are happening in heaven, things have changed.
tayari kuna athari, maana unaona ni kwamba mambo yanayotendeka mbinguni, mambo yamebadilika,
Yes. Because guests from the earth have arrived.
maana wageni kutoka duniani wamefika,
They have come to stay where the Savior who bought them came from, to go and redeem them.
wamekuja kukaa mahali ambapo Mwokozi aliyetoka kule kuja kuwakomboa amekaa.
And so, there is a kind of a celebration there.
Na kwa hivyo kuna aina ya sherehe pale.
So, I want to help you to understand some of the things that happen in heaven, why I say that the rapture will affect heaven.
Kwa hivyo nataka nikusaidie uelewe baadhi ya vitu ambavyo vinatendeka mbinguni. Mbona nikasema kwamba kuna athari za unyakuzi mbinguni.
Then the other things we'll discuss some other day.
Alafu ya mambo mengine tutaongelea siku nyingine.
2 Corinthians 5:10.
Wakorintho wa pili 5:10.
Again, these are not stories.
Tena hizi si hadithi.
These are things that you can lay your life on.
Haya ni mambo ambayo unaweza ukayaminia na maisha yako.
Again, don't forget, the greatness of a man or the greatness of a woman
Tena usisahau, ukuu wa mwanaume ama ukuu wa mwanamke unategemea
depends on something that he has hinged, that he has hooked his life on.
na kitu ambacho ameegemeza maisha yake kwayo.
And for that, he is willing either to live
Na kwa hilo ako tayari aidha kuishi au kufa kwa ajili yake.
or to die for it. So, what a better thing to live and die for
Kwa hivyo ni nini mzuri zaidi kuishia na kufia
than eternity in the kingdom of God?
isipokuwa umilele katika ufalme wa Mungu?
People are dying for politics.
Watu wanakufia siasa,
They don't even know what is facing them.
hata hawajui nini iko mbele yao.
People die, they're fighting over some kind of relationships.
Watu wanakufa, wanapigania mambo kama mahusiano, upendo na kupendana hivyo hivyo, unaweza ita chochote.
Love triangle, you can call it anything. But somebody has hooked his existence, his life,
Lakini kuna mtu ametia nanga ya maisha yake yote
on loving a man or a woman that he just met the other day.
katika kumpenda mwanamke ama mwanamume ambaye amekutana naye juzi tu.
So you can see how useless that life is.
Basi unaweza ona vile maisha ni bure kabisa, kwa sababu
Because the value of a human life,
thamana ya maisha ya mwanadamu,
the human life has value depending on what that particular person has hooked his life on,
maisha ya mwanadamu yana dhamana kutegemea na kile ambacho huyo mtu ameweka msingi wa maisha yake,
something for which he is ready to live here for or die for.
kitu ambacho ako tayari kuishia hapa duniani ama kufia.
So listen,
Kwa hivyo sikiliza,
this, if there is something you live for, the gospel, salvation, preparing for the rapture.
kama kuna kitu unafaa kuishia ni wokovu, kujiandaa kwa ajili ya unyakuzi.
For that you say, I better just live for this, and if death comes, I better die for this.
Kwa sababu ya hiyo unasema afadhali tu niishie hii, na kifo ikikuja afadhali nikufie hii, maana hii inafaa kuishia
Because this is worth living for. Than living for getting, you are fighting over wealth.
kuliko kuishi ati unapigania mali, unapigania mali
Fighting over wealth until you kill each other. You are fighting over a piece of land, and then you are dead, you leave it to other people.
hata hadi hata unakufa, mnapigania kipande cha shamba hata alafu unakufa unaachia watu wengine.
2 Corinthians 5,
Wakorintho wa pili mlango wa 5
it says,
inasema
the effect of the rapture in heaven.
athari za unyakuzi mbinguni.
It says here,
Inasema hapa
He says,
Inasema,
for we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body according to that he hath done, whether it be good or bad.
kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirika mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda akiwa katika mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya.
Now, he's now introducing another subject here, which I want us to look at briefly, and then we shall be done for today.
Sasa anatanguliza mada nyingine hapa ambayo nataka tuangalie kwa ufupi, alafu tutamaliza, tutaendelea siku nyingine.
He says, for we must all appear before the judgment seat of Christ.
Anasema, maana sote lazima tusimame mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
We will discuss that when we look at the effects of judgment, effects of the rapture on the earth. Right now I'm looking at effects of the rapture in heaven.
Tutaangalia hiyo wakati tunaongea kuhusu athari za unyakuzi duniani. Sasa tunaangalia athari za unyakuzi mbinguni.
But he's introducing something called the judgment seat of Christ.
Lakini anatanguliza kitu ambacho kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo.
If you just read it in English, you miss everything.
Kama utaisoma tu kwa Kizungu unakosa kila kitu.
But if you read it in Latin
Lakini ukisoma katika lugha ya Kilatino au katika Kiyunani,
or in Greek, then it's a completely different thing he's saying there.
basi anasema kitu kingine tofauti kabisa pale.
So he's saying there's something called the judgment seat of Christ.
Basi anasema kuna kiti kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo.
He introduces something called judgment seat,
Anatambuliza kitu ambacho kinaitwa kiti cha hukumu,
which the Greek word from which you translated the English Bible has a word called bema, B-E-M-A,
ambacho neno la Kiyunani ambayo kutoka kwa hiyo tulitafsiri neno la Biblia hapa katika Kiingereza inaita bima, BEMA,
which is actually borrowed from the Corinthian Olympics.
ambayo imechukuliwa kutoka kwa riadha za Korintho.
Because anybody knows that Olympics is very big.
Maana mtu yeyote anajua
Actually, the cradle of Olympics is Corinth.
ya kwamba Olympics ni kubwa kabisa. Chanzo cha Olympics cha riadha ni kule Korintho.
They introduced Olympics to the world. I know I'm talking to a city of runners, Olympians.
Walitambuliza riadha duniani. Ninajua naongea na mji wa wakimbiaji, wa wanariadha,
But I want you to know that thing you are doing began in Corinth.
lakini nataka ujue hiyo kitu nafanya ilianzia Korintho.
So listen to me.
Basi nisikilize.
So in Corinthians, they had this judgment seat.
Katika Wakorintho
It is not the high court of this city or of the world or which one or ICC.
walikuwa na hii kiti cha hukumu, si hizi mahakama za hapa ama ICC ama koti kubwa kubwa duniani.
No.
Hapana.
This judgment seat called Bema,
Hii kiti ya hukumu inaitwa bima,
it was for the athletics only.
ilikuwa ni ya wanariadha peke yao, haikuwa ya watu ambao wameshtakiwa.
It was not for convicts. The Bema seat was only for athletics.
Kiti cha hukumu kile cha riadha ilikuwa ni wanariadha pekee.
So several judges would be able to sit.
Kwa hivyo waamuzi wa kadhaa walikuwa wanaketi,
They'll be able to sit on a bench.
wangeketi katika kiti,
And the bench was always raised up.
na hiyo kiti ilikuwa imeinuliwa juu.
These are some of the effects that the rapture has to heaven.
Hizi ni baadhi ya athari ambazo unyakuzi unaleta mbinguni, ya kwamba ni mahali pameinuliwa
So there is a rest place where they are easily able to look at the race track all way.
ambapo wana uwezo wa kuangalia ile njia ya kukimbilia kote kote.
They didn't have the VAR
Hawakuwa na VAR
that they can review how something was done. They didn't have it.
ambao wanaweza rudi waangalie vile kitu ilifanyika, hawakuwa na hiyo.
So they used eyes.
Kwa hivyo walikuwa wanatumia macho,
And so several of them were sitting there.
na kwa hivyo kadhaa wao walikuwa wanaketi hapo, halafu
And then they would be looking at the racetrack and seeing how the athletes are running.
walikuwa wanaangalia ile njia ya kukimbilia na wanaona vile wanariadha wanakimbia.
What were they looking for?
Walikuwa wanatafuta nini?
They checked how every person is running their race.
Walichunguza vile kila mtu anakimbia mbio zake.
They were not there to take somebody to conviction.
Hawakuwa wamekaa pale ili kupeleka mtu kumshitaki.
This checking and watching of the runners, how they run their race, was meant for rewarding.
Huku kuangalia na kuchunguza wakimbiaji vile wanakimbia mbio zao ilikuwa imekusudiwa kupeana zawadi.
And they checked who was it that left his lane and went to another's lane.
Na walikuwa wanaangalia ni nani yule aliyeacha njia yake na kaingia kwa laini ya mwingine.
And who is not running well or going zigzag, interfering with other runners.
Na ni nani akimbii vizuri anakimbia huku na huku akisumbua wakimbiaji wengine.
Then who is running according to the rules that were read to them how people should run.
Na ni nani anakimbia kulingana na zile sheria walizosomewa vile mtu anafaa kukimbia.
So they were checking many things. There were rules.
Kwa hivyo walikuwa wanachunguza vitu mingi, kulikuwa na sheria.
And so they checked that.
Na kwa hivyo
Why?
walichunguza hiyo. Kwa nini? Kwa sababu
Because when you look at the book of Revelation, the last chapter,
unapoangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya mwisho, kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
the book of Revelation, why were they checking the Bema seat of Christ? For we must appear, we must all appear before the judgment seat of Christ.
mbona walikuwa wanaangalia katika kiti cha hukumu? Maana sote imetupasa kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
It says here, Revelation 22, this is the Lord Jesus speaking.
Inasema hapa Ufunuo wa Yohana 22, huyu ni Bwana Yesu anaongea katika mstari wa 10 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami,
In verse 12 he says, and behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be.
ili kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
I am Alpha and Omega.
Mimi ni Alfa na Omega.
Those are Greek words for meaning first and last.
Haya ni maneno ya Kiyunani yanamaanisha wa kwanza na wa mwisho.
I'm the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
But you know they maintained Alpha and Omega because the English word, if you say first and last, it's what is the meaning. Alpha, Omega, they are deeper and richer than the English words.
Lakini unajua wanatumia hiyo Alfa na Omega, maana ukiweka katika Kiingereza kidogo inapunguza ule uzito wa maneno.
But what am I saying?
Lakini nasema nini?
I'm saying that Jesus says, behold, I am coming quickly.
Ninasema ya kwamba Yesu anasema tazama naja upesi, tazama naja upesi, na ninakuja na ujira.
Behold, I come quickly, and I come with rewards. So it was because of these rewards that there was the Bema seat of Christ.
Kwa hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya huu ujira ndio kulikuwa na ile kiti cha hukumu cha Kristo.
The reason why the judges were sitting in a seat
Sababu ni kwa nini waamuzi walikuwa na keti katika kiti,
was because at the end of this race, there was going to be giving of rewards.
ilikuwa ni kwa sababu mwisho wa hizi mbio kutakuwa na kupeana zawadi.
And so, the reason why we have the wedding supper, as I was describing,
Na kwa hivyo sababu tunayo karamu ya harusi vile nilikuwa naeleza,
is because at the wedding supper, in heaven, these guests who have come, there is a supper for them, and in that supper, Christ, the chief, the owner of ceremony, comes with his rewards as he promised them to give every man according to how he worked.
ni kwa sababu katika karamu ya harusi mbinguni hao wageni ambao wameingia, kunayo karamu wameandaliwa. Na katika hiyo karamu Kristo mkubwa mwenye sherehe anakuja na zawadi zake vile alivyoahidi kupea kila mtu kulingana na vile alivyofanya kazi.
Did you know the issue of wages and labor
Je, unajua swala za kazi na mishahara lilianza na Mungu?
began with God? And that's why, even for those who are working here, there are people who serve God.
Na ndio sababu hata kwa wale ambao wanafanya kazi hapa, kuna watu wanaomtumikia Mungu, wanatumikia Mungu kila wakati, wanahakikisha tu wanatumikia Bwana, wanaogopa Bwana.
They serve God all the time. They just make sure they serve God. They fear God. And there are people who don't serve.
Na kuna watu wasiotumikia Bwana.
I really pray that you don't enter heaven and then only to be told you did nothing.
Ninaomba sana, naomba sana
You were born again, you did nothing with it.
ya kwamba usiingie mbinguni alafu uambiwe kwamba ulikuwa umeokoka lakini hakuna kitu ulifanya nayo.
Because I can see you will not be chased away from heaven, because the judgment seat is not for conviction.
Maana naweza hautafukuzwa utoke mbinguni, maana kiti cha hukumu cha Kristo si cha kuhukumu.
Conviction will come on the white throne judgment at the end.
Kuhukumiwa itakuja katika kiti cheupe cha hukumu mwisho, nitaongelea baadaye.
I'll discuss that later. But on this judgment seat is only for rewarding.
Lakini katika hiki kiti cha hukumu hapa ni cha kupeana zawadi tu.
So I urge you, if you are a Christian and you go to the house of the Lord, make sure you do something in God's house.
Basi ninakusihi kama wewe ni Mkristo na unaenda kwa nyumba ya Bwana, hakikisha unafanya kitu kwa nyumba ya Bwana.
Get some responsibility
Tafuta jukumu fulani
and do something. Make a difference in the house of God. Don't enter and sit down.
na ufanye kitu, pata nafasi ya kuleta mabadiliko katika nyumba ya Mungu. Usiingie na kukaa chini.
Because when we enter heaven, there is a rewarding.
Maana yake tukiingia mbinguni kuna kupewa zawadi.
And so, as you can see, there is an impact, there is an effect on heaven
Na kwa hivyo vile unaweza kuona kunayo athari mbinguni
when the rapture takes place.
wakati unyakuzi unatendeka.
Because now you can see there are even ceremonies.
Maana unaona sasa hata kuna sherehe na kuna kupeana zawadi na kuna mambo mengi sana mengine tutafanya.
And there is rewarding. And there are many other things that we will do for those 7 years when we are in heaven.
Kwa hiyo miaka 7 wakati tuko mbinguni, kwa hiyo juma moja,
For that 1 week. There are many other things people will be getting into their mansions
kuna mambo mengi watu watakuwa wanaingia katika majumba yao kabla hatimaye
before finally we begin down, come back down here.
turudi hapa chini sasa.
Christ begins the work of now establishing the eternal reign that will now be forever.
Kristo aanze kazi ya kuimarisha sasa utawala wa milele ambao utadumu milele,
Face by face.
awamu baada ya awamu.
And so,
Kwa hivyo
Why am I telling you these things? Because I want to stop it here.
Mbona nawaambia mambo haya? Maana nataka nimalizie hapo.
I'm telling you these things because look how God loves you.
Ninakuambia haya mambo kwa sababu tazama vile Mungu anakupenda.
Down here on the earth, sin might have taken charge of you.
Hapa chini duniani, dhambi pengine imekumtawala kabisa.
And the problem of sinfulness is that sinfulness reduces your value.
Na shida ya dhambi ni ya kwamba dhambi inapunguza thamani yako.
It may begin just like a simple smoking here, smoking a little bit of bhang
Inaweza kuwa inaanza kama kidogo kuvuta bangi kidogo kidogo kwa sababu ya msukumo wa wanarika,
because of peer pressure, or just playing around with sexual activity with young people like you.
ama kucheza cheza na mambo ya kingono ukiwa kijana kama wana vijana wenzako.
And then before you know it, you are reduced to uselessness.
Alafu kabla ujue umepunguzwa, umekuwa mtu ambaye ni bure kabisa.
Or just drugs.
Ama hata madawa ya kulevya
Or just alcohol.
au pombe tu.
At the end of the day, when you look at yourself,
Mwisho wa yote ukijiangalia tu,
sin reduces the value of people.
dhambi inapunguza thamani ya watu.
But today I've taught what God has in store for you.
Lakini leo nimewaambia kile ambacho Mungu amekuwekea akiba,
That there is a rapture that is coming.
ya kwamba kuna unyakuzi unakuja, ya kwamba sasa unahitaji
That you need now to be reconciled with God.
kupatanishwa na Mungu.
You may be listening to me, and life has brought you to a level of a prostitute in this city.
Unaweza kuwa unanisikiliza na maisha yamekuleta hadi kiwango cha kuwa kahaba katika mji huu,
Probably because you thought that would be the only way to fend for your children.
pengine kwa sababu ulifikiria kwamba hiyo tu ndio njia ya kutafutia watoto wako,
Or you just found yourself in it because of some disadvantages in life.
ama ulijipata tu umeingia ndani kwa sababu ya shida fulani maishani, na sasa unaangalia maisha yako,
And now you look at your life. Even you can see you are very devalued.
hata wewe mwenyewe unaona kwamba hauna dhamana kabisa.
I have come here to tell you, even in that very bad state, I want you to know that God has prepared a good plan for you.
Nimekuja hapa kukwambia hata katika hiyo hali mbaya kabisa, ninataka ujue ya kwamba Mungu amekuandalia mpango mzuri kabisa.
That plan is to give you space in the heaven where God lives.
Huo mpango ni kukupatia nafasi mbinguni anakoishi Mungu.
And listen to me.
Na nisikilize,
It only requires your will
inahitaji tu hiari yako ili ubadilike.
to turn around. Listen to me.
Nisikilize,
You don't have to be a robber to live.
sio lazima uwe mwizi ndio uishi.
You can live that life.
Unaweza achana nayo maisha.
You don't have to be a thief
Sio lazima uwe mwizi ndio uwe hai.
in order to be alive. God is in heaven and he can turn you around.
Mungu ako mbinguni na anaweza kubadilisha,
And you can be a story that will inspire many.
na unaweza kuwa hadithi ambayo itatia wengine moyo.
Inside you, there is something that is still important to God.
Ndani yako kuna kitu ambacho bado ni muhimu kwa Mungu.
Your body may be wasted.
Mwili wako huenda umeharibika, labda umezeeka, lakini nisikilize, nafsi yako haijazeeka.
Maybe you have grown old. But listen to me. Your soul is not old. That soul is still important to God.
Hiyo nafsi bado ni muhimu kwa Mungu.
Today I urge you, be reconciled with God.
Leo ninakusihi, patanishwa na Mungu.
He has a good plan for you.
Ana mpango mzuri kwa ajili yako.
One day, when you enter heaven, nobody will care whether you are a robber, you are a prostitute, you are confused, or whatever you are in the earth.
Siku moja ukiingia mbinguni, hakuna mtu atajali ama ulikuwa mnyang'anyi, ulikuwa kahaba, ulikuwa umechanganyika, ama chochote ulikuwa duniani.
What will matter is that you chose Jesus and your life changed.
Kitakachojalisha ni ya kwamba ulimchagua Yesu na maisha yako yakabadilika.
Let us pray as we finish.
Acha tuombe tunapomaliza.
Father, in the most glorious name of Jesus, I want to appreciate you for your people.
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu, nataka nikushukuru kwa ajili ya watu wako, kila mtu ambaye ametusikiliza leo, kwa ikiwa ni mtandaoni au mahali hapa
Everyone who has listened to us today, whether online or right here or somewhere hidden, always listening
ama mahali amejificha, kila wakati anasikiza na kila wakati anasema, ninajua sasa ni wakati wa makundi, huyo mhubiri anakuja, na unachukua stuli yako kidogo
and always saying, I know it is now lunchtime. That preacher will come and you take your little stool and you put outside the shop, or you are selling, but your ears are here.
na unaweka nje ya duka ama unauza, lakini masikio yako yako hapa.
My Father, I pray for each of them
Baba yangu, ninaombea kila mmoja wao ya kwamba tafadhali wakumbuke nafsi zao, kumbuka yale wanaopitia, wapiganie
that please remember their soul. Remember what they are going through. Fight for them, even in their low estate.
hata katika hali yao ya uduni.
Tell them there is hope for a living dog.
Waambie kuna tumaini kwa mbwa anaishi.
My Father, I ask you that you may use this word to exalt Jesus and to bring your people closer and closer to the relationship with Jesus.
Baba yangu, ninakuomba ya kwamba utumie hili neno kumkweza na kuwaleta watu wako karibu na karibu zaidi kwa uhusiano na Yesu.
Even for those of us who have made a choice to follow Jesus, I ask you to comfort them in what they are going through and bring them closer, make them more holy, that they may be ready and prepare other people for the coming kingdom of God.
Hata kwa wale wetu ambao wamefanya chaguo kufuata Yesu, ninakuomba uwafariji katika yale wanaopitia na walete karibu, wafanye watakatifu zaidi, ili wawe tayari na hata waandae watu wengine kwa ajili ya ufalme unaokuja wa Mungu.
In the mighty name of Jesus, I do pray, amen and amen and amen.
Katika jina kuu sana la Yesu nimeomba, amina, amina, amina.
Thank you so much.
Asanteni sana.
If you have heard me there, please, if you want to receive Jesus, you can do it now.
Wapo umenisikia hapo, tafadhali.